500,000 wanaingia kwa dakika moja. Sisi ndio tunaongoza kwenye social media. Sisi ndio brand kubwa kupita brand yoyote Tanzania. Kwa hiyo nakuhakikishia kwanza, licha kwamba utakuza biashara yako, lakini na wewe mwenyewe jina lako litakuwa, kampuni yako itakuwa, utaongeza wigo wa biashara kuliko unavyofikiria. Hii Simba haikusudii kufika hapa, inakwenda next, next, next and next and next, next level. Kwa hiyo wewe tushike na sisi tukushike. Bahati nzuri unaenda kufanya kazi na watu ambao wana ushawishi katika jamii, wanaweza kushawishi watu, wanaweza. Kwa hiyo tutakuunga mkono, na mimi kwa sababu ya masharti yangu ya kimkataba na Simba, I'll support you fully, wala usijali. Utakapouza wewe manake imefanikiwa Simba. Kwa hiyo na social media zetu vijana wapo hapa, tutakusupport, utapata kila aina ya msaada. Kikubwa usiwasahau na kina dada. Unaona warembo hawa, dada Asha kawataja kina mama habari ya kanga na vitenge. Siku hizi nimeona club za Ulaya wanatengeneza vitop vidude dude hivi vya kike vya Simba, vinauza sana. Yani madera yapo kila, lakini usisahau nao. Lakini pia usisahau mataulo. Yani usisahau mataulo. Lakini kubwa ningekuomba kakaangu, brother, watu wa Simba wana tatizo moja, sisemi si niite tatizo, wana uchangamoto fulani, kupenda kitu cha, yani sisi watu wa mpira, sio watu wa Simba, jambo letu tunatakiwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe jezi umeziweka leo, ukaona mbona sokoni haziendi, kumbe wana kitu chao wanakisubiri. Lisikupe pressure kabisa. Yani kwamba umeweka jezi pisi 10,000 alafu wiki moja hazijauzwa, basi ndani ya hiyo siku ya 8 zinauzwa pisi 9,000. Wana kitu chao wanakingoja. Nitakuibia siri kitu gani? Lakini la mwisho ningeiomba serikali, kauli ya rais wetu wa awamu ya 6 amesema tuwape fursa wawekezaji, na maana yake ni kwamba wawekezaji hao wawe wa ndani na wa nje. Huyu kijana, wengine hapa bilioni 2 hatuzijui zinafananaje, wengi wetu hapa kuweka bilioni 2 halafu baadaye mradi huu ushindwe kwenda ni kuwavunja nguvu hawa. Ametoa rai hapa juu ya hizo makampuni ya Kagwa, hebu tumuunge mkono. Haiwezekani tukawa tunahangaika na jezi feki kila mahali. Unaenda mikoani ugombane na wauza jezi feki. Lazima serikali iwe na pa kuanzia. Sisi Simba tutamuunga mkono, lakini serikali ndio yenye vyombo, ndio yenye mamlaka. Kwa hiyo tunakuomba serikali, tunamuomba rais wetu, naomba wizara ya viwanda, tunaomba wizara ya uwekezaji wamsaidie mwekezaji wetu kijana Fredi. La mwisho ni washukuru sana wanahabari, niwaambie mengine punguzeni kidogo tu, mweke mchele. Hili tunahitaji support yenu. Hakuna klabu iliyowahi kuja mahali ikasema tunaweka bilioni 1 kwa ajili ya jezi, haipo. Wengine jezi zinauzwa tu hivi hivi, unaziona tu zipo. Sisi tumeweka hela, lakini imetajwa thamani. Isemeni, mkiisema nyinyi vilabu vingine vitaiga. Transparency hiyo brother, 1 billion T shillings. Manake unazungumzia ni kama mikataba vile tuliokuwa nao wa SportPesa hivi, sio mkataba mdogo. Per year 1 billion. Isemeni, irudieni, sio mnakosoa tu mnasema Morrison kafanya hiki, Morrison kafanya hiki. Na haya makubwa yasemeni. Mkae kwenye redio asubuhi mseme jambo hili ni kubwa, lina manufaa kwa mpira na nyinyi lina manufaa. Hebu angalieni historia leo. Leo mmehangaika waandishi toka jana wananipigia simu, kesho kuna nini, kesho kuna nini. Utaratibu wetu Simba katika mambo makubwa hatuvujishi siri. Hatuvujishi hata ufanye nini. Yaani hiyo ndo uone Aina ya management iliyopo Simba chini ya CEO, hata ufanye nini
Sisi wale wa jando. Mwali wa jando atoe siri ya jando.
Ndio. Kwa hiyo muelewe kwamba Simba inakwenda katika level kubwa. Tuungeni mkono katika jambo la haki. Nawashukuru na nyinyi warembo. Inshallah nitawalika Ramadhani. Bilioni 2 ukiiweka katika pesa za madafu unazungumzia karibu dola 900,000. Dola 900,000. Mabibi na mabwana, ni dola 900,000. Maana wengine mnajitoa fahamu.
Wanajifupisha data.
Haya sio maigizo jamani, ni live. 2 million.
2 million only.
2 billion.
Mabibi na mabwana, narudia, ni dola 900,000, 2 billion T shillings. Asi kuna watu sasa hivi kama wamelamba ndimu walivyonuna hivi. Unanuna na pesa za mtu, shekhe wewe vipi? Ha? Unanunaje na pesa za mtu? Sio za baba yako, sio zako. Wewe unanuna tu kisa ushabiki wa timu yako. Utakuja kukufa bure kwa pressure. Eh bana, mimi ngoja nipige, sijashika bilioni 2 hata.